Haya, na mimi naitwa Apostle ama Mtume Ndura Waruinge, ambaye najua kwanza, najua nimesikia, nimekuangalia hivi na nashtuka, Apostle tena Apostle, maana unanijua kama kiongozi wa kundi haramu la Mungiki. Ni aliyekuwa kiongozi wa kundi haramu, si kundi haramu, lakini jinsi mlivyotaka kuliliita, lakini halikuwa haramu, maana kila mtu ako na nafsi yake, ako na ruhusa, ako na mambo. Katiba inaruhusu kujiunga na kikundi kuwa mmoja, ila tu ni kama kuna ile protection, kuna ile unalinda pia, unakuwa na heshima na watu wengine katika taifa. Mimi ni mchungaji, kanisa nalolichunga naitwa The Synagogue hapa Nairobi, nyumba inaitwa Coffee Plaza, ghorofa ya Meza 9, ama ghorofa ya kwanza kabisa. Kweli nilikuwa kiongozi mwanzilishi, si kiongozi tu bali pia mwanzilishi wa kikundi cha Mungiki miaka enzi ile ya miaka ya 90 na miaka 2000, miaka ya 90 na miaka 2000 ya 1900 na miaka 2000 nilikuwa kiongozi mpaka mwaka 2006 ndio nikang'atuka, nikaachia wengine wakaendelea. Nilipoondoka kule nilibadilisha nilibadilisha dini nikakuwa Mkristo, maana dini ya Mungiki haikuwa katika Ukristo, waliabudu Mungu wa Mumbi na Gikuyu.
Kabla uendelee kidogo, labda mlianza vipi kutengeneza hili kundi la Mungiki na labda mlikuwa na aim gani?
Kundi la Mungiki hatukulianzisha kuwa kama kundi, yani ilikuwa ni self help group, yani kule vijijini tuna kule vijana wanakuanga pamoja, wanatengeneza kikundi cha kufanya biashara ama kufanya mchezo fulani ama kufanya jambo fulani. Sasa unakuwa ka self help group ama CBO. Tulianza tukiwa CBO, tukiwa mimi, Maina Njenga, Waithaka Wagasha, tulikuwa watu saba ambao wote sisi ni cousins, ni watu wa familia moja. Kwa hivyo hatukuwa na nia moja kwa moja kutengeneza kikundi kama Mungiki, lakini ilikuwa tu self help group ya kufanya tu mambo ya pale biashara kidogo kidogo, ama kikundi ambacho tungeweza kupata msaada kama CBO. Hakukuwa na nia kabisa kabisa la kuanzisha kikundi ambacho kingekuwa ni kikundi ambacho kilikuwa na ukubwa ule. Lakini baadaye mambo yalivyoendelea, tulijikuta mambo yamezidi mpaka ikakuwa yamezidi unga.
Labda mambo yapi ambayo yalizidi hadi mkabadilika na vile
Sio eti tulibadilika, hatukuwa tayari kwa uongozi wa namna ile.